Shirika la Via Agroforestry lilikuja Tanzania mwaka 1994 na liliingia likiwa linafanya kazi na mkulima mmoja mmoja, na kazi yetu ilikuwa ni kugawa miche ya miti kwa wakulima. Baadaye tumeendelea zaidi kwa ajili ya uendelevu, tukasema tusigawe miche ya miti kwa wakulima, tuwafundishe wakulima kupanda miti, kuanzisha vitalu na kupanda miti. Na baadaye sasa ndio badala ya kutoa miche tukawa tunatoa mbegu kwa wakulima, mbegu za miti, na miti ikawa inaoteshwa. Kwa hiyo fanikio la kwanza ni kwamba kulikuwa na uwezeshaji uliomfanya mkulima akaelewa umuhimu wa miti, akawa anachukua miti kutoka mbegu za miti kutoka Via Agroforestry anapanda katika maeneo yake. Na vile vile fanikio jingine lilionekana katika kuona umuhimu wa miti, baada ya kutoa mbegu za miti kwa muda mrefu, sasa mashirika yenyewe yameanza kununua hizo mbegu za miti na wakulima mmoja mmoja wameanza kujiokotea mbegu za miti kutoka msituni wanakuja kupanda. Na mpaka sasa hivi basi, kama ulivyosikia, tumeshapanda miti milioni 5 kwa Tanzania, milioni 156 kwa East Africa, yani kwa nchi za Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda. Kwa hiyo tumeendelea katika kipindi hicho, na tuna miradi vile vile inayoitwa ya kuvuna hewa ukaa. Mradi huu uko kule Kagera na mradi mwingine uko Kitale. Wa Kagera unaitwa Plan Vivo, wa Kitale unaitwa Kenya Agricultural Carbon Project. Namna tunayofanya kazi nao miradi hiyo miwili ni kwamba tuna makampuni ambayo yanachangia kununua hewa ya ukaa ambayo labda hali inavyochafuka wananunua. Kununua maana yake wanalipa hizo fedha, wakulima wanapanda miti kwa ajili ya kuhakikisha wananyonya ile hewa ukaa ambayo inaendelea kuharibu anga letu na kusababishia mabadiliko ya tabia nchi. Kwa miaka hiyo tumekuwa na muda mrefu wa kutekeleza hiyo. Miti inapandwa kupitia wakulima wadogo wadogo, miti inapandwa special kwa wale sehemu za kufanya kazi kwenye kufanyia kazi hewa ukaa special kama na hiyo ya Kitale na Kagera. Fanikio jingine ambalo tumeliona ni kuanzisha vikundi vya wakulima na mpaka kuweza kufikia mashirika makubwa ya wakulima. Tulianza na vikundi vidogo vidogo vya wakulima ambavyo vilikuwa vijiwezi, havina mifumo yoyote. Sasa hivi tunavyozungumza vikundi ni mashirika, sio vikundi tena, ni mashirika yenye mifumo ya kusimamia fedha, mifumo ya kusimamia uongozi, mifumo ya kutekeleza miradi. Kwa hiyo kuta shirika lina mhasibu, lina afisa mradi, lina mkurugenzi, lina bodi yake ambayo inasimamia. Kwa hiyo wanaendelea kutekeleza zile shughuli na matokeo yake maisha bora kwa kila Mtanzania kwa kutekeleza dhamira yetu ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na umaskini pamoja inafanikiwa. Inafanikiwaje kwa pamoja? Tunaona vile vile kuna ongezeko kubwa sana, ingawaje takwimu hazijawa sawa sasa hivi, la uzalishaji wa vyakula katika kutumia kilimo endelevu. Kilimo endelevu ni pamoja na kuhakikisha kwamba hatutumii mbolea za viwandani. Sasa hivi hata eneo unaloliona hili hakuna hata dawa moja ya kiwandani inayotumika. Matokeo yake kama hatutatumia dawa ya kiwandani, tunahakika kwamba udongo hauchoki. Kama udongo hauchoki, tuna uhakika kwamba tutaendelea sasa, wakulima wataendelea kufanya uzalishaji kwa njia hizo hizo endelevu. Fanikio mgi ili kufanya shughuli ziwe endelevu, tulianza kuingia kwenye uchechemuzi wa sera za serikali mbalimbali katika nchi zote nne, na mimi nimekuwa mratibu wa hizi shughuli kwa kipindi chote toka zianze. Kwa hiyo uchechemuzi, mwanzo tulitaka kupata sera ya kilimo mseto kwa nchi za Kenya, Uganda, Rwanda na Tanzania.
Tumeendelea na hayo kwa muda mrefu, lakini baadaye tukaona upenyo ambao ulitokeza, tukaona tuwe na mkakati wa taifa wa kilimo mseto. Huo upenyo ambao tulipatia kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii tumeitumia, na mpaka leo hii nchi za Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda zina mikakati ya taifa ya kilimo mseto. Kilichobaki sasa hivi tunajua kabisa ukiwa na mkakati wa kitaifa au sera ya kitaifa, utekelezaji wa shughuli za kilimo mseto hautakuwa tena kwa maeneo ambayo shirika la Via Agroforestry au wadau wake wapo, itakuwa Tanzania nzima, kwa sababu ni uwajibikaji sasa wa serikali na wakulima kutekeleza sera au mkakati ambao umejiandalia wenyewe. Kwa fanikio la huu mkakati, tunahakika kwamba kilimo mseto kitaenea Tanzania nzima. Kwa hiyo leo tunafanya kampeni ya utekelezaji wa huo mkakati. Tunaelewa kwamba kuwa na mkakati ni jambo moja na kutekeleza huo mkakati ni jambo jingine. Kwa hiyo tunaanza kampeni maalum ya kuhakikisha kwamba huu mkakati unatekelezwa ili kilimo mseto kiweze kufika sehemu hata ambazo hatupo. Kidogo kidogo tunavyofanya, kama hii tunavyokataza matumizi ya hizi kemikali za kilimo na vile vile tunapohamasisha upandaji wa miti. Idadi ya miti tunayopanda inashabihiana na mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kama kwa East Africa tumeweza kufikia milioni 156, bila shaka athari tumezipunguza, zisingekuwa kama zilivyo sasa hivi kama tusingekuwa na hiyo miti ambayo imeshapandwa. Tunataka kitu tunachoitaka serikali ya Tanzania, ya Kenya, ya Uganda na Rwanda ni kuhakikisha kwamba ule mkakati wa kilimo mseto unatekelezwa na wakulima wote na idara zote za serikali zinazohusika kuweza kuhakikisha kwamba huo mkakati unakuwa endelevu na unatekelezwa. Na ukitekelezwa, ina maana teknolojia za kilimo mseto zitakuwa Tanzania nzima, kwa sababu mafunzo yataendelea. Tunaitaka vile vile serikali katika kutekeleza mkakati wa kilimo mseto iangalie sasa kile kilimo chetu tunachozungumza, kwa mfano Tanzania, kilimo ambacho kimetawaliwa na biashara zaidi au fedha zaidi ambayo inaathiri afya ya udongo. Kwa mfano sasa hivi tukizungumza kwa Tanzania, tukisema tunataka kusapoti kilimo, Tanzania inazungumza ni tani ngapi za fertilizer zinaenda kwa wale wazalishaji wa Big Four kule kusini. Tukitaka kuzungumza kuendeleza kilimo, bajeti ya kilimo, tunasema ni madawa kiasi gani ya viwandani tunapeleka kwenye mazao ya kilimo. Na hiyo ni kinyume kabisa na mabadiliko ya tabia nchi, ni kinyume kabisa na kilimo endelevu. Kwa tunaitaka serikali sio tu itekeleze sera hii, ila iangalie aina ya kilimo inayotekeleza inavyoathiri mabadiliko ya tabia nchi, na vile vile kwa mahususi kwa Tanzania. Tanzania inatakiwa iangalie vile vile ile mtindo ulioanza block farming. Block farming ni kilimo cha zao moja ambalo wanasema ni biashara, linatengeneza kwa sababu mnawakata hata majani na miti kwa ajili hiyo. Hicho ni kinyume.